Tetesi za YoungKiller na Jacqueline Wolper kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi zimekuwa zikisambaa sana, na unafahamu ni kwa muda mrefu kidogo. Sasa wote hawa hawajawahi kuthibitisha ama kuzungumzia tetesi hizi kama ni kweli wapo kwenye mahusiano au la. Lakini kwa kinachoonekana ni kwamba pengine kweli mahusiano haya yapo, na hii ni kwa mujibu wa video ambayo YoungKiller ameweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na hapa inamuonesha akiwa na Jacqueline Wolper, sijui hapa ni kitandani ama sehemu gani, lakini walikuwa wananongonezana baadhi ya vitu. Hebu wasikilize kwanza.
Kuna nani mmoja hivi, unamjua yule?
Nani?
Yule pale pale kwenye kona pale, yule ana nani, yule anashona viatu yule.
Yule ambaye hata ukimweka kwenye friji anaharibika.
Well, sasa hiyo ni video ambayo YoungKiller ameiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika tu "More life Queen J", kwa maana ya kwamba anamtakia maisha marefu Queen Jacqueline. Umeona eh? Sasa hii ni kwa mara ya kwanza pengine video kama hii ambayo inaonyesha wakiwa wamekaa kimahaba inapostiwa na kuonekana mtandaoni. Unafahamu kuna siku nimefanya interview na YoungKiller na nilivyotaka kumuuliza kuhusiana na masuala ya Jacqueline Wolper, alionekana ni mtu ambaye pengine hataki kuyazungumzia kabisa, kwa maana ya kwamba pengine muda wa kuweka wazi ulikuwa haujafika. Sasa baada ya YoungKiller kuposti video hii, kumekuwa kuna reaction kubwa sana kwenye peji yake ya Instagram. Kwa mfano huyu ameandika, "Da, mahaba kama yote, ila bado siamini, yawezekana pengine mnatuigizia mapicha picha tu." Mwingine ameandika kwamba sitaki kuamini kama kweli eti Jacqueline umekubali kuwa na huyu dogo, mbona unapenda vidogodogo hivyo jamani, si utafute wakubwa wenzio. Umeona eh? Mwingine akaandika, "Wolper, yani kwamba kweli moyo wako umefia kwa YoungKiller. Nilikuwa najua ni fununu, lakini kwa hiki ninachokiona basi unafanya moyo wangu uamini kwamba ni kweli." Haya, mwingine huyo akaandika, "Hivi dada Wolper, una tatizo gani? Kila siku unapenda kuwa na dogodogo na mwisho wa siku wanakuuliza unabaki kulialia mitandaoni. Anyway, acha tu niseme kila la heri, lakini naamini haya mahusiano ambayo umekuwa ukiyachagua mwisho wa siku yanakuumiza, au huwa unawataka tu kwa ajili ya kuwakuza." Umeona eh? Huyu ni shabiki ameweza kuweka hiyo comments. Kwa hivyo kumekuwa kuna reaction kubwa sana, wengi wakishangazwa kwa sababu walijua ni fununu na wengine walikuwa hawaamini. So baada ya YoungKiller pengine kuweka hii video, mitazamo imekuwa ni tofauti. Kwa wale ambao pengine waliona kama inaweza isiwe ni kweli, basi asilimia ya kuamini kwamba ni kweli kuna mahusiano kati ya YoungKiller na Jacqueline Wolper imeongezeka. Of course hata mimi mwenyewe baada ya kuona hii video nimeanza kuelewa pengine mahusiano haya ya kimapenzi yapo baina yao, au sio? Though kumekuwa kuna hizo negative comments nyingi sana, lakini mwisho wa siku wanasema mapenzi ni ya watu wawili, wao wenyewe kama wamekubaliana kuingia kwenye mahusiano, basi hakuna mtu ambaye anaweza kuwapangia, na wao ndio watajua walianzaje na kama kumaliza ama kuendelea wataendelea vipi, au sio? So tuwatakie tu kila laheri kama kweli ya mahusiano yapo, na mwisho siku tunataka kuona maisha yanaendelea. Uona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.